Katika story ya mwisho kwenye Recap na Maro bana, jana nimeona Harmonize amefanyiwa interview na Clouds FM, na kwenye Clouds FM bana Harmonize kazungumza vitu vingi sana. Harmonize kaongea vitu vingi sana, kaongea kuhusu albamu yake, lakini Harmonize what I like ni kwamba ameregret kwamba kweli hii album ya awamu hii haijafanya vizuri na yuko kwenye plan ya kuachia album nyingine. Harmonize yuko kwenye plan ya kuachia album nyingine na amesema hii album itaitwa World Cup. Ameeleza sababu ya kuita World Cup ni kwa sababu amehakikisha ameshirikisha wasanii wote wakubwa duniani. Inawezekana hata sio wakubwa, lakini kashirikisha wasanii dunia nzima. Ndio pointi yake. Mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu umejua wapi ulijikwaa na wapi unataka kuendelea. Unachia album nyingine kwa sababu hii ya mwisho video wimbo wenye viewers wengi una 81K. Hakuna hata wimbo mmoja uliofikisha 100,000 viewers. Nazungumzia nyimbo ambazo zilitoka siku ya album. Hakuna wimbo wenye 100,000K, hakuna hata mmoja. Wimbo umejitahidi sana 81K. Hii ni failure kwa msanii kama Harmonize. Mimi nimefurahi kwa kweli Harmonize ameregret, amejua wapi alijikwaa. Moja ya wasanii wenye mentality ya kitofauti ni Harmonize. Na ni msanii ambaye huwaga hajutii kuanguka. I say, hey jamaa kweli, sometimes huwaga unajiuliza, jamaa alikuwa na akili sana kujiita jeshi. Ni msanii ambaye huwaga hajutii. Msanii ambaye huwaga hajutii kuanguka. Akianguka anasimama anaanza upya. Wow, mimi nimependa mentality. Nimependa mentality ya Harmonize. Yes, hivi ndio natakuwa wasanii wao hivi. Mentality ya kiusanii, mentality ya kibiashara ni ngumu sana kuipata kwa wasanii wengine. Hii ni mentality ya kibiashara, mentality ya kuwa msanii mkubwa. Nilijua nimeteleza wapi, naanguka na naachia mashine nyingine. Una uwezo wa kuandika bro. You have that. Yani wewe unayo hiyo, umejaliwa na Mungu. Wewe ni mwandishi, una uwezo wa kuandika unachotaka. Hiyo umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Tumia hiyo nafasi. Huu mziki una muda wake. Tumia nafasi hii, unatengeneza vitu bro. Toa mziki mzuri ulioshiba. Toa mziki mzuri kibiashara. Mimi nimependa pale ulipoulizwa kuhusiana na Chris Brown. Sio ashaposti wengi, sio ashafanya nini? Haina haja ya kusema kaposti wengi. Unaelewa? Haina haja ya kusema kaposti wengi. Kufanya challenge ya wimbo. Kafanya challenge ya wimbo huu wa Komasava na tulimuona amefanya challenge ya wimbo wa Davido Unavailable, alafu pia tukamuona ameperform ngoma ya Sholabam. Wengi akina nani leo post. Amefanyia challenge wasanii wengi akina nani? Unanielewa eh? So point yangu ni kwamba hii ni love. Harmonize ulichojibu ni utu uzima, maturity. Umeonyesha wewe umekuwa mature, ume be matured. Umekuwa kifikra, umekuwa kisanii pia. Good for the game. Yes. Amejibu simple yani. Hii aliyofanya Chris Brown ni good for the game kwa sababu you never know. Baada ya Diamond nani mwingine akafuatiliwa? Huenda kauliza, jamani msanii anatoka wapi? Kaambiwa Tanzania. Amesearch, Tanzania una uwezo wa kutoa muziki mzuri hivi? Kuna wasanii wangapi wako kule? You never know, next time nafasi yako. Tutue kazi, tuwe commitment kwenye kazi. Hilo ndo jambo la msingi. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri, shabiki wa Harmonize, shabiki wa Rayvanny, shabiki wa Ally Kiba, shabiki wa Diamond, shabiki wa Zuchu, shabiki wa Nandy, shabiki wa Dayo, shabiki wa Mario, shabiki wa Dogo Janja. Mimi ni shabiki wa wasanii wote wa Bongo Flava. Mimi nawapenda wasanii wetu. Mimi nawapenda wasanii wetu wa Bongo Flava sana. Kwa hiyo mimi napenda sana mentality ya Harmonize ya kazi. Harmonize ana mentality ya kazi ya tofauti sana. Kuna vitu vidogo tu huwa vinamwangusha Harmonize. Kuna vitu vidogo tu vinamwangusha. Lakini Harmonize ukija kwenye mentality ya kazi, ukija kwenye passion ya kufanya kazi, ukija kwenye ubora wa kuandika wimbo, Harmonize he the best. Harmonize the best kabisa yani. Jana alivyotangaza anakuja na hiyo album, mimi nikafurahi. Nikasema yes, mwaka huu mpaka sasa hivi mashabiki zako wanakudai. Umeachia Disconnect, Away, Bado hazijakonga nyoyo za mashabiki wa Harmonize kwenye level ya Harmonize. Sisi tunachoamini, kila mwaka msanii anapanda, kila mwaka msanii anapiga hatua. Mwaka jana tulizungumza Harmonize alikuwa ni msanii bora 2023. Why 2024 ya drop? Kwa nini? Hilo hata yeye ameliona, na nimemwona hata kwenye interview amekosa confidence. Confidence imepotea. Utajigamba na nini? Kitu gani kinakupa jeuri? Kwa sababu nyimbo nyingi hazifanyi vizuri. Inawezekana sio mbaya, lakini strategy za uachiaji wa nyimbo, ufanyaji wa promo, uwekezaji kwenye promo ni challenge kwa wasanii wengi, na hasa Harmonize. Challenge. Uwekezaji kwenye promo ni challenge kubwa, hasa msanii kama Harmonize. Ilo my brother, lazima nikwambie, tunatakiwa tuwekeze. Kuwekeza kwenye promo sio kuwekeza kwenye madensa, siwe njonyigwe njonani. Sio. Uwekezaji kwenye mziki, kwenye promo, hao hao madensa, watu muhimu, wadau kwenye burudani, ma DJs ni watu muhimu sana, ma DJ sana, ma influencer wakubwa, media. Uwekezaji upewe airtime. Lazima tuwekeze kwenye promo. Lazima uwekezaji ufanyike mzuri. Matunda yake ndo kama haya ya Komasava. Uwekezaji ni jambo la msingi. Lazima tutoe hela kweli, tutoe vibunda, kitu ambacho wasanii wetu ni wagumu sana. Na kama ni mgumu, ni ngumu kupiga hatua kwenye mziki. Nyimbo zako zitakuwa zinaonekana za kawaida. Mziki wa Tanzania sasa hivi ukivuma Tanzania, wewe hujafanya chochote sasa hivi. Kuna watu wamefanya makubwa bro. Ukivuma inaonekana hujafanya chochote. Ukivuma ndani, hapana. Lazima tuwekeze nje kwenye mipaka ya Tanzania. Uwekezaji ni muhimu. Tupate engagement nzuri, tupate numbers nzuri kwenye Spotify, iTunes, People Music, kila kona. Lazima tufanye hivyo. Which is mimi naamini kabisa Harmonize unaweza. Una uwezo wa kufanya hivyo. Hii album hata hii iliyopita hii ya juzi, hata ungefanyia promo nani angesikiliza? Kwa mimi nimefurahi, wewe mwenyewe hujawekeza nguvu kabisa. Hiyo itakuja kusikilizwa kipindi cha kampeni 2025. 2025 sasa ndio utaanza kuwekeza kwenye albamu yako, lakini itakuwa too late, muda umeenda. Harmonize ulikosea sana kwenye strategy za hii album. Umeachia album sahihi lakini muda sio sahihi. Mimi najua target ni kampeni za siasa, lakini muda bado. Kwa mpaka ijefike muda wa kampeni 2025 mwezi wa 8 si wa 9 wa 10, nani atakuwa anasikiza albamu yako na miaka miwili? Ukute kuna watu wengine wametoa album muda huo. Si unaelewa? Kwa hiyo inawezekana ulikuwa na malengo mazuri lakini target zilikuwa mbaya. Target pamoja na timing. Timing umefeli kwenye upande wa timing. Kwa hiyo umejua wapi umekwama, umeamua kureplace, unakuja na album nyingine. Wow, mimi nimependa kiukweli. So I like it, nimefurahi sana Harmonize kuwa na mentality hiyo. Lazima wasanii wetu wawe na hivyo. Umefeli, haina haja ya kuumia. Na nyanyuka naanza upya. Ndio kitu ambacho Harmonize amekionyesha jana kwenye interview yake. Shout out sana my brother Konde Boy Harmonize. Mimi sina doubt na wewe kabisa my brother. Sina doubt. Ila jua kwamba umedrop kimziki. Viewers uliotengeneza mwaka 2022 ni wengi sana, lakini mwaka 2024 mpaka sasa hivi tunaenda kufeli. Kuna namna strategy ya uachaji mziki umefeli kwenye strategy za kuachia mziki kwa sababu umeshindwa kusoma timing. Umeshindwa kusoma timing, muda gani niachie wimbo. Kubali kwanza, kuna namna umedrop kaka. Kubali hicho. Wewe mwaka 2023 ulikuwa msanii bora. Haiwezekani 2024 drop hivi. Tusiwe na project yote ya kufanya tu hata Marekani. Why? Utafanya tour Marekani unarudia single again kwa nini? Lazima tuwe na project mpya za kufanya tour. Utafanya tour na wimbo gani? Upi? Kwa hiyo lazima ukae chini utoe ngoma ambazo zinaenda nje. Zitakutambulisha nje tena. Zitasababisha ukafanye tour tena Marekani, Uingereza na Australia. Mwaka jana uliua sana Australia, Marekani, Uingereza. Mwaka huu unaenda kwa ajili ya wimbo gani? Utairudia single again baba? Kwa nini urudie single again? Lazima tutoe ngoma nyingine kali.
Lazima tutoe ngoma nyingine kali ya kufanyia tour nje. Mpaka sasa hivi Diamond ana ngoma za kufanyia tour nje. Shu Komasava. Komasava shu tuiache, tuseme Komasava. Mario ana Hakuna Matata. Yeye tu anaichezea chezea tu. Mario anaye ngoma inaitwa Hakuna Matata. Yeye anaichezea chezea. Rayvanny atakwambia ni yeye sensema. Harmonize ipi? Hatuna disconnect. Sio level yako bwana.